Aya, tukija kwenye best stand up comedian, hata Eliud hakustahili.
Eh? Sawa.
Eliud ni utukufu wa Mungu tu. No, na namkubali na ni mzuri, lakini ukienda kwenye ule ubunifu kabisa, ile creativity, ile writing, katoka hapa kaingia hapa katunga katinga, inawezekana Mungu kampendelea.
Eliud.
Lakini ningekuwa jaji ningeenda kwenye craft, kwa sababu mimi nakwambia mwisho wa siku ni nini? Lazima mtu anayeanza kuitamani tasnia aweke standard. Na hata ukija kwa wanawake, best female comedian Asma hapana.
Jamida huyo.
Asma mjanja mjanja na yeye.
Ujanja ujanja mwingi.
Nenda mimi twende kwenye zile craft, kwa sababu nenda pale kwenye ile sasa kwenye ile package nakwambia ile amekamilika kote. Mama Wigi amekamilika zaidi.
Ya, mama Mawigi. Ni mkubwa.
Bi mkubwa anatengeneza clip, ametengeneza sasa unaona. Ukienda kwenye stand up bi mkubwa anatiririka kabisa.
Unaona kabisa njia zake anazopita zile.
Amepita, yani hii ameitengeneza, alikuwa na punch kaiandaa, itapigwa hapa, itapigwa hapa, foundation inapigwa hapa, premise inatengenezewa huku. Unaona?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTVTanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na MC Kisoli. Huyu bwana ni CEO wa Watu Baki, au sio? Na ukiangalia kwenye gari yake bwana, nimeona juzi gari imeandikwa sisi ni Watu Baki. Nikakumbuka mbali sana. Juzi kulikuwa kuna tukio la ugawaji ama upokeaji wa tuzo za Tanzania Comedy Awards. Tuliona pale comedian wote mlikusanyika pale, ukiwemo wewe mwenyewe kama CEO wa Watu Baki ulikuwepo pale na ulibahatika kupanda jukwani, lakini pia ulipata nafasi ya kwenda kupokea bahasha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Niliona tabasamu lako pale baada ya kukua uso kwa uso ama face to face na Mheshimiwa Rais. Nikupongeze kwa hilo, lakini kumekuwa na maswali mengi sana baada ya tuzo kutoka. Tuliona pia kina Joti walipokea tuzo mara nadhani kama mara tuzo, Joti kama alipata tuzo mbili hivi, wakina Eliud Samuel walipata tuzo, wakina anyway wa comedian wengi walipata tuzo. Lakini sasa maswali hapa kwa Kipotoshi ambaye ni comedian wako ndani ya Watu Baki kwamba mwamba tuzo alikuwa na sifa zote za kupata, lakini kama kanyimwa hivi, kama figisu ndani yake imeonekana ama imejitokeza mle ndani. Sasa wewe kama CEO wa Watu Baki, nimekuja tupige story kidogo kuhusu mambo kama hivyo, kwa ni mengi sana. Kwa hiyo na imani kabisa watazamaji wataenjoy na watasikiliza vizuri mambo ambayo tunakwenda kuzungumza, au sio? Karibu. Na kuona
Niko safi kabisa. Niko na furaha na bashasha.
Hiyo furaha imetoka wapi?
Mungu ametupa uhai, afya njema inatosha kabisa.
Sawa sawa. Okay.
Ya, kwa hiyo nafurahi kwa hilo.
Sawa sawa. Tufahamu kwanza MC Kisoli, tunapomzungumzia MC Kisoli kwenye kundi la Watu Baki, wewe ni nani?
Mimi ni CEO, Managing Director wa Universal Comics ambayo ndio wazalishaji wa Watu Baki. Yeah.
Tunazungumza na CEO wa Watu Baki.
Tunaweza tukasema hivyo. Lakini mimi ni mfanyakazi, nimepewa na wafanyakazi watu wengi. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Natamani twende moja kwa moja tuzungumzie kwenye moja tukio ambalo limetake headline sana, tukio la Tanzania Comedy Awards ambalo lilitokea siku ya juzi. Tumeona comedian wengi walinyakua tuzo pale mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuliona Leonard alichukua tuzo ya overall mambo, yani jamaa alichukua tuzo, yani vitu vyote Mwamba kachukua tuzo pale. Wengi wamechukua tuzo, lakini tuliona kwenu nyinyi Watu Baki kumezua gumzo kubwa sana, lakini kwa hasa hasa kwa upande wa Kipotoshi kwamba Kipotoshi yani hajatendewa haki, hajapata tuzo yake, Mwamba anafanya vizuri lakini heshima yake haijaonekana. Wewe kama CEO wa Watu Baki ulionaje kwanza hiyo?
Mimi unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana kwenda kwenye detail. Walitaka apewe tuzo gani? Alikuwa kwenye vipengele gani? Na kina nani?
Sababu unaposema tu apewe tuzo, ipi?
Apewe tuzo huyo kanyimwa.
Ipi? Amesema hivyo mtu anayesema hivyo kura hajapiga. Ulipiga kura
Kwamba Kipotoshi nimempigia kura ndi
ya hizi. Hiyo ni general concept ambayo mimi najaribu kujifanye kujiuliza. Lakini ukija kwenye zile tuzo, nadhani Kipotoshi alikuwa kwenye vipengele kama vitatu kama sijasahau. Best stand up comedian of the year, alafu kulikuwa kuna best comedy special of the year, na alikuwa kwenye kipengele cha best comedian of the year people's choice. Umeelewa? Hapa kwenye special, hapa hakutakiwa, hawezi kupata hapa kwa sababu special yake haijatoka, ama mtu aliyeiona. Hata aliyeshinda hii special hakustahili kushinda. Yaani Joe Master hakutakiwa hii tuzo ashinde.
Joe Master.
Tu wewe unajua special yake iko wapi? Inaitwaje? Yaani wewe mtu ametangaza album ikashinda, hujaisikia. Niambie wewe, niambie kama ipo, niambie ilipo tuione.
Aliyetakiwa kushinda hapa ni nani?
Deogratias, mimi kwa maoni yangu, sababu special yake ipo lakini ni kali.
Ndio alitakiwa kushinda nani hapa?
Yaani hapa ambaye at least alikuwa anashindana na Deogratias hapa ni Clayton Msosa na Nalimi. Lakini kwa mimi nilivyo, kwa hizo special nilizoziona ya Deo ni hatari. Inaitwa sija sema tu sijatulia. Ipo. Sasa huyu aliyeshinda special ipo, imeshindaje?
Ambaye ni Joe Master.
Yaani album iko ndani, imeshutiwa, kila kitu kiko kakaa nayo, inashindaje?
Haijatoka manake.
Wewe niambie sasa wewe, album haijatoka.
Yaani ni sawa sana mwanamuziki anatangaza albamu yake, si ndio?
Tuzo zinakuja, album inashinda.
Lakini yani album inashinda wakati huo haijasikilizwa, haijaonekana popote.
Walishuhudia labda watu 600 walioenda kuiona siku hiyo. Alafu pili, katika standard ya comedy special, stand up comedy special, Joe Master kuna sehemu ali violate, alifanya stage act, sio stand up. Alifanya maigizo ya jukwaani.
Siku ya Mlimani City pale.
Ya kimya.
Ile si kachumba kale sijui nini. Ile tu tayari inaanza kuonyesha kwamba tayari sio stand up tena. Hii ni stage performance. Yani ni stage, yani tuseme ni stage act performance.
Stage act performance.
Uigizaji wa majukwaani.
Kuna kipindi aliimba nyimbo fulani hivi ile alipanda pale jukwani, kuna nyimbo aliimba pale na wengi walisema kwamba labda wengi walitoa maoni kwamba Joe Master sasa hivi atakuwa msanii sijui na nini.
Sasa, no, kuimba sio shida. Je, ukienda kwenye stand up comedy special wanakuambia kuna vitu kama hivyo vichache vichache kwamba hapa alianza kutoka kwenye mstari. Hiyo mimi okay, sio mbaya, labda ni ubunifu. Iko wapi special iliyoshindanishwa? Sawa, haina shida hata kama ilitajwa. Haya, imekwaje imeshinda na hamna mtu aliyeisikia? Nani ameisikiliza? Nani kaiona?
Hapo ndipo kwenye utata mkubwa sana.
Hapo pa kwanza. Hapo sasa hapo Kipotoshi namalizana naye. Ya kwake pia haijatoka ya Kipotoshi.
Kwa naye sikutosha haini kushinda.
Haipo. Kwa sababu sio shida kufanya, umeipublish ikawa na feedback, hamna. Haya, tukija kwenye best stand up comedian, hata Eliud hakustahili. Mimi maoni yangu haya, Leonardo alistahili kwa sababu ndio yuko completed, yani unamuona kuna utunzi unatoka hapa kwenda hapa, anabadilika, ana diversification, ana material ya tofauti tofauti na mitazamo ya tofauti tofauti, haongelei tu upande mmoja, yani yuko more completed. Yani kwa mfano unavyosikiaga a most completed player Cristiano Ronaldo anafungia kichwa, kifua, kiuno, miguu.
Popote nafunga. Mazingira yoyote.
Hizo ni advantage kwangu. Haya ni maoni
Kwa hiyo Leonard, hapa hakuna pingamizi kwa MC Kisoli, huna pingamizi na Leonard.
mimi hapo hapo kwa sababu pia na pia amekuwa na miaka mizuri hapa nyuma, yani kutoka kwenye karibia kwenye hizi tuzo amekuwa na miaka mizuri.
Kwa hiyo tuzo
Kwa hiyo unaheshimu, lakini ukija huko nyuma kulikuwa kuna kina Deo kina nani. Sasa hao labda hapa katikati ya walizubaa fulani hivi. Ila huyu sasa hapa tunaheshimu, tuheshimu hiyo art. Mimi naheshimu craft. Unanielewa? Mimi siko emotional, naheshimu craft. Ukija kwenye hii tuzo ya tatu ya Best Comedian of the Year People's Choice, hapa amechukua hivi, naye amechukua
Choice. Nani yule tuwe?
Na
Nanga amechukua Best Comedian, hiyo nayo nitakwambia. Sijui nani nimesahau, lakini hapa sasa naona kwa kipindi cha tuzo hiki hapa Kipotosha ilikuwa na mvuto sana hapa kwenye hii, kwa sababu ile ni comedian ambaye anapendwa, ni chaguo la watu. Sasa hapa pia na Eliud rafiki yake naye ni chaguo la watu sana najua. Lakini sasa hapo sasa inabidi labda urudi nyuma kwenye detail kwamba kura zilikuwa ngapi, zilipigwaje na nini. Hapo inabidi sasa urudi nyuma kwenye detail sasa. Sasa kwa sababu hizo detail sina, siwezi kusema, lakini hapa kulikuwa kuna chances za yeye kushinda.
Sasa kuna kipengele cha Best Comedian of the Year People's Choice. Huyu alichukua Leonard. Kuna kipengele inaitwa
Hapo People's Choice
Best Comedian of the Year People's Choice Leonard.
kachukua nani? Leonard kachukua tuzo moja tu.
Kachukua moja.
Kachukua moja tu. Kachukua Best Comedian of the Year ile ya overall.
Okay. Kuna Best Female Stand Up Comedy of the Year Official Naira nadhani.
Ni kachukua ni hela.
Naira, okay.
Sasa unanielewa? Sasa ukija hapo uliposema Best Male Comedian of the Year, pia mimi nauliza Nanga anashindaje? Kwa sababu gani? Nitakuambia. Umesema ni Best Male Comedian of the Year, ni kwamba sababu hizi tuzo zilikuwa zimechanganya waigizaji, online comedian, sawa, kuna stand up comedian. Sasa tunajaribu kumtafuta ambaye kwa upande wa wanaume ambaye amekamilika zaidi, maana hizi sifa zote anakuwa ana cover.
Cover
Nanga umeshamwona anafanya stand up?
kwa online
Na nikuulize na wewe, pure online, alafu una mtu hapa ambaye anapiga miguu yote, unaniambiaje anashinda? Anawezaje kushinda wakati tayari kuna kitu mapungufu stand up afanye? Kwa sababu unaangalia generally tuzo imebeba nini, wanaume wote wanafanya nini? Wanaigiza, wanafanya stand up, wanafanya online, sawa. Huyu yeye anafanya online tu, maana tayari pale kuna kitu amezidiwa. Mimi kama jaji sasa, achana mpiga kura. Haya, ukija influence, kuna watu wana influence zaidi yake, tungesema basi huyu kuna watu ambao wanasema walikuwa wanasema kwani ni nani? Kwa watu ndio wamemuona pale. Sio hamuelewi, ndo anamuona.
for first time hiyo.
Yani okay, tunaongea sasa swala la influence basi.
Nani huyo jamani?
Ni nani tena? Huyu nani?
Asi fulani yule. Ah, kumbe ndio yule.
Imekuwaje kama wachaje na fulani tena?
Kwa hiyo okay, sawa. Umezungumza pia kwamba hata Eliud tuzo yake aliyopata hakustahili kupata ya stand up.
Ya stand up. Nimeshaelezea kwamba nimeshaelezea, nimekwambia Leonardo yuko complete zaidi. Kwa ambao sasa hivi ni wa moto hapa, Leonardo ni complete zaidi. Ni complete zaidi.
Okay. Sawa.
Eliud ni utukufu wa Mungu tu. No, na namkubali na ni mzuri, lakini ukienda kwenye ule ubunifu kabisa, ile creativity, ile writing, katoka hapa kaingia hapa katunga katinga, inawezekana Mungu kampendelea.
Eliud.
Lakini ningekuwa jaji ningeenda kwenye craft, kwa sababu mimi nakwambia mwisho wa siku ni nini? Lazima mtu anayeanza kuitamani tasnia aweke standard.
Kwa hiyo Eliud kinachombeba ni maombi yake.
No, ni mchekeshaji mzuri. Na ni mchekeshaji mzuri na ana kipaji kizuri. Lakini ukija kwenye swala la craft, ubunifu, technicalities za kutoka kuweka hapa kuweka kitu hapa, Leonardo mzuri zaidi.
Okay.
Ukija kina Deo ni wazuri zaidi.
Kwa hiyo akikaa Leonard hapa na ni Leonard hapa, akikaa Eliud hapa, akikaa na mwingine, kwa hiyo Leonard ni zaidi ya Eliud.
Kwa stand up? Ndio. Ndio.
Mambo ni mazito kumbe hapo. Mimi nilikuwa hata sielewi hapa.
Na hata ukija hata ukija kwa wanawake, best female comedian Asma hapana.
Huyu Jamida huyu.
Asma mjanja mjanja na yeye.
Ujanja ujanja mwingi.
Nenda mimi twende kwenye zile craft, kwa sababu nenda pale kwenye ile sasa kwenye ile package inakwambia ile amekamilika kote. Mama Wigi amekamilika zaidi.
Mama Mawigi. Ni mkubwa.
Bi mkubwa anafanya, anatengeneza clip, ametengeneza sasa unaona. Ukienda kwenye stand up bi mkubwa anatiririka kabisa.
Unaona kabisa njia zake anazopita zile.
Amepita, yani hii ameitengeneza, alikuwa na punch kaiandaa, itapigwa hapa, itapigwa hapa, foundation inapigwa hapa, premise inatengenezewa huku. Unaona?
Kuna wasanii wanastahili kushinda tuzo zaidi ya moja.
Wewe nikuulize, inawezekanaje overall ana tuzo moja? Ushawahi kuona? Wewe ushaona mchezaji anasema mchezaji wa dunia amepewa nanili tuzo ya uchezaji bora wa dunia, hana hata golden boot, hana hata kombe la ligi, hana hata kombe la Champions. Kivipi? Ameshindwa kushinda nanili mashindano madogo, amejumlishaje?
Sababu wamejumlisha yote. Wamejumlisha yote.
Amejumlishaje? Amejumlisha nini? Niambie majumlisho yako wapi?
Kwamba ye ni zaidi ya hiki, hata best.
Niambie vipi? Kwamba kule zile tuzo alikuwa ame overqualify.
Yaani hizi zote hizi ambazo wengine wamepata kule yeye kasha qualify.
Alikuwa ame overqualify. Yaani yuko dunia yake.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.